Chocolate naona kuambililia nimeacha kwanza kwa faida niende kwanza huko. Wewe mwenyewe unakuwaga nyashi, kamwili kadogo. Yeye mtoto yenu ana mazaka.
Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena upo nami HBOG. Kwa siku ya leo kabisa nimepata nafasi ya kuzungumza na Kifaru kama Kifaru, mmoja kati ya makomediani wazuri sana kwa hapa kwetu. Nafikiri pia mbele ya skrini yako hapo kuna bimdada mzuri ambaye unamuona yuko naye, labda kuna vitu ambavyo pia tungetamani kuvijua, kipi ambacho labda kinaendelea kati yao na nini ambayo tunaweza tukaitarajia kama ndoa na nini. Kifaru, habari yako mwanangu?
Safi bosi.
Mzima lakini naona umependeza.
Nakuona kaka. Ududu kaida yangu si unajua?
Yeah, karibu amekaa mtoto mzuri
Mimi mwenyewe si nakuwaga ni mzuri rafiki yangu.
kabisa yani. Lakini pia ni nani huyu?
Huyu hapa. Msio tenda vini huko. Huyu subiri. Mbona sema.
Sawa.
Huyu hapa ni mchumba. Eti usemaje?
Rafiki.
Acha tufiche tu ni rafiki yangu.
Okay. Yes, asante sana. Nafikiri kuna vitu ambavyo watu wanatamani kujua kutokana na harakati zako Kifaru. Kwanza hongera sana kutokana na kazi zako.
Asante kaka, nimeshukuru sana.
Yes, labda mwaka huu hapa kwa kuwa ndo tumeuanza 2025, ni mabadiliko gani au mapinduzi gani ambayo unatamani kuyafanya zaidi na zaidi?
Mwaka huu kwanza ni mapinduzi na utofauti ambao natakiwa nisije kupindua mtu, mbali nakuja na utofauti wangu ambao nilikuwa nao.
Okay.
Nakuja na utofauti Nakuja na utofauti ambao nilikuwa nao before.
Kabisa.
Kwa sababu tukija tukiangalia kazi za zamani zilikuwa sio comedy zile.
Kabisa.
Japo zilikuwa zikichekesha lakini zilikuwa sio kali kama hizi za sasa hivi. Japo zenyewe zimechangia kwa kunisukuma, lakini huu mfumo ambao nimekuja nao ni mfumo mkubwa.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tulivyokujua kupitia kundi fulani la Wanyaturu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao mlianza nao na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaaminika kwenye kundi, mpaka sasa hivi tunaona kidogo kunakuwa kuna uhaba wa kuwaona nao wewe kama Kifaru hadi kufikia sasa hivi, labda kipi ambacho kinaweza kikawa kama sababu kubwa?
Yeah, sababu kubwa ni kwamba ukiona mimi sionekani na mwana, huyo sio mwana tena kwangu, yaani ni snitch. Ukiniona sionekani tu na mtu yoyote ambaye alikuwa nikionekana naye, kusipokuwa sababu, yani kusipokuwa sababu iliyopo ya kusababisha mimi nisionekana naye, huyo ni snitch. Kwa sababu kuna wengine nilikuwa nikionekana nao na sionekani nao sasa hivi, lakini ni wana. Lakini baadhi ya wale watu, kuna baadhi ya snitch na kuna wengine ambao imetakiwa iwe hivyo. Yeah.
Lakini pia nyuma kidogo au tuseme kitambo huko nyuma zamani kidogo hivi kulikuwa kuna zile kazi mlikuwa mnazifanya zilikuwa hazina ubora zaidi kama jinsi ulivyosema hapo mwanzoni. Ni kitu gani ambacho labda unaona kinaleta ubora kwenye game zaidi sana upande wa comedian?
Ubora ni kwamba utungaji kwanza, na cha pili sio kuiga au kukopi. Ni kuleta vitu ambavyo vina unyuu ndani yake, yani vitu vipya mbele ya macho ya watu. So ukija ukiangalia mimi nimebadilika sana kuanzia mwaka jana hapo miezi ya mwisho mwisho huku nimebadilika. Na so mwaka huu mpaka sasa hivi tu bado nabadilisha style sana. Nacheza kama mama, nacheza kama binti. So kote nagonga kwa sababu gani? Nacheza kama wa kiume kwenye vyote ambavyo nitajisikia kuingiza mguu naingiza kwa sababu najiamini nilivyo. Kwa hiyo kazi za sasa hivi naweza nikasema ni nzuri kwa sababu sipati mtu akunitishia kunipiga kopi. Sioni kama kuna mtu atakuja kunitishia niache kufanya vya kwake kwa sababu natunga vya kwangu, na kwanza ndo naona vinaniweka kiburi sana sasa hivi. Kwanza vinasababisha mpaka najipata kuliko hapo nyuma. Ya nyuma nilikuwa sijipati bro. Nilikuwa nafanya fanya tu, utakuta nafanya.
Okay.
Alafu tunaowafanyia wanakuwa wanatuona maboya, ila sasa hivi nafanya vya kwangu najipata brother. Yes.
Lakini pia kuna baadhi ya zile sini ambazo unakuwa unaigiza kama Mama Zuu. Kuna baadhi ya watu ambao kidogo inakuwa inawakera sana wakidai kuwa ni kama vile unahamasisha ushoga. Sijui ni kauli gani ambayo kidogo ungetaka kuwaambia watu ambao wanatoa kauli kama na hizi au ukikutana na comment kama na hizi.
Kwamba mimi nahamasisha ushoga na promote ushoga eti ama nautangaza.
Yes. Okay.
Sawa, nipime, wajaribu kunitongoza, nikikubali ndo ataamini mimi natangaza ushoga.
Okay.
Na wakijichanganya nipatie madada zao mama zao waone.
Kabisa.
Kama ndo atawaambia huyo sio shoga ama huyo ni shoga ama anatangaza ushoga. Bro, ile ni kazi.
Okay.
Maybe kama ile ni kazi nafanya kwa sababu ya kubadilisha ladha za vitu. Kuna idea ambazo unazifanya ambazo niliona hapa kwetu kuna mwanamke ambaye anaweza kazifanya. Kwa sababu wanawake wengi hapa kwetu wanaonaga wakiitwa comedian.
Okay.
Comedians, si ndio hivyo? Wanaonaga wakiitwa kama ni comedian wa mwanamke anaona anajionaga kwamba vile yeye ni kituko. Yani mimi nikiitwa kwa mimi ni kituko. Kumbe hawajui ile ni kazi. Sasa sisi kidogo kazi yetu tunakuwa tunaona ni hii idea nikimpatia kama chali yangu hapa nimpatie idea yeye wewe mbea huyu hapa sasa atanifelisha kila siku.
Unaona? Lakini mimi mwenyewe naona acha nishike tu mzigo wangu. Kama ndo tutakufa tumeitwa tunawakilisha ushoga basi poa. Lakini mimi kiimani siwakilishi ushoga kwa sababu mimi najielewa, najijua mimi ni nani, na ningekuwa kwamba nawakilisha ushoga basi singekuwa nakuwa na karibu na mapicha zuri zuri.
Okay.
Kwa hiyo nafanya vitu kidogo vina utofauti, nawakilisha kitu kwa kupitia muonekano fulani, kwa sababu nifikishe ujumbe wangu kupitia ule muonekano. Ukiangalia nilionyesha mabinti jinsi namna wanaopanda kwenye boda, nilionyesha mabinti namna gani wanaofanya kwenye maombi wayumbe. Yaani nimeonyesha vitu vingi ambavyo wengi wana appreciate na kusema kwamba unafanya kweli.
Kabisa.
So kwa hiyo mtu akiongea hivyo mimi namuonaga kama taka tu na kumfananisha kwamba anamaanisha babake naye ni shoga.
Kabisa.
Yes.
Yes, asante sana, lakini pia kwa upande wangu huwa nakukubali sana kutokana na kazi zako. Labda tugusie kidogo shughuli ya jana Valentine Day ilikuwaje? Maana tujakutana kama Alobo.
Unaona walionyesha kwa Valentine ni hawa hapo. Kwa ulize huyu hapa. Mimi kule nilienda baba, lakini nilikuwa na boda yangu huyo Ado. Tulifika kule mwanangu, nilianza toka nyumbani na mvua. Unajua wenye ile shughuli pambe walikuwa ni sisi.
Okay.
Sasa kama nilifika kule ndugu yangu kwanza kina Gatuso aliniacha. Walienda waliniacha mwere mule, mimi nasubiria mvua ipite, kumbe wenzangu amepita vishada.
Da.
Baba niliroa nikafika kule ninasikia baridi sana. Ni yani nilikuwa hovyo hovyo.
Ilikuwa imeharibika.
Baba sikuenjoy. Mimi mwenyewe sikuenjoy, sikuperform, sikufanya chochote. Nilisikia sana miss call zilinikuta wao mashabiki kwamba walinimiss kule. Kwa hiyo siku ya jana sio historia kwangu hata kidogo.
Kabisa.
Bali ni siku ya majonzi, ila huyo alikuwepo. Alipigwa na mvua yote kule akakauka kule kule.
Yes. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa wanasema kwamba ukimuona kijana ambaye hajiamini au binti ambaye hajaonekana kwenye Valentine Day anakuwa hana watu wengi sana, nikimaanisha anakuwa na wapenzi wengi sana. Kwa hiyo naangalia ile jao kidogo nikitoka na fulani, kuna baadhi ya vitu nitakuwa nimeviharibu. Labda ndio itakuwa imekutokea kutokana na watu jinsi walivyokuwa wanakumisi jana.
Mimi
Leo na watu wengi.
mimi nina mafans wengi, so watu
Tofauti na mafans wapenzi.
mbona nimeonekana na huyu sasa?
Okay.
Huyu nimeonekana naye.
Kwa nini hujaenda?
Yeye alinitorokaga huyu.
Kweli?
Wewe uendaga mwenyewe. Umuulize kwa sababu ya kwenda mwenyewe nini kwanza?
Okay.
Umuulize kwanza.
Yes. Eti kwa nini uliendaga peke yako?
Eti wewe nimeenda peke yangu? Eh.
Amezingua hivi.
Useme tu kweli. Usijiniulize hata tena, useme tu kweli.
Au na wewe kuna watu ambao au kuna mtu ambaye ulikuwa naye?
Ambana mshika
Mimi nilikuwa tu na marafiki zangu basi.
Maana kuna wale ambao wanatoka tu chini amevalia nyeusi anaambia, "Wa, njoo huku tayari nishakununulia ile imeandikwa Queen."
yake ya Simba, na jezi yake ya Simba.
Yes. Kabisa.
Sio hata kweli bwana. Mimi sina mpenzi kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kwenda
Kuna mpenzi mwingine eti. Ndio kama hivyo.
Eh.
Kwa ni kifaru peke yake.
Peke yake. Imeisha hiyo baba. Oya, nipe mkono. Wewe nimekosa hela ni.
Kabisa. Kabisa. Okay. Lakini pia Kifaru, kuna shughuli ambayo ningetamani kidogo uweze kuizungumzia pia, shughuli yako wewe na Fighter. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wamebaki na ma question mark nyingi sana kwenye mindset zao na wangetamani ulizungumzie kiundani zaidi. Shughuli likaaje, issue umeifanya kwenye malipo kwa uzinguzi na mambo mengine mikunyanzi sana.
Mimi bwana nisiwe muongo nyongo mbovu. Nyumba mbovu ya kupanga. Bana, mimi ule dogo anazingua.
Okay.
Ule dogo mpaka sasa hivi acha tu niweke kitu wazi kwa sababu kule TikTok kwangu sikufunguka vizuri.
Okay.
Yule dogo anazingua, tena dogo anazingua sana. Dogo mimi kuna project nilimfanyia ya YouTube. So kwa sababu mimi nipo muda sana kwenye sanaa, kwa naelewa mambo sana ya YouTube, TikTok, Instagram naelewa.
Nilikuwa tingisha boda sana.
Yes.
Nani mimi?
Wewe.
Huko naogopa utaanguka. Ukianguka bora mimi nife. Sasa ukija ukiangalia ukija ukiangalia vizuri ule dogo alizingua.
Yes. Okay.
Nilifanya kila kitu alichokuwa nakitaka nikifanya kwenye mitandao yake ya kijamii.
Yes.
Lakini kwenye malipo dogo akawa okoti simu, nikipiga simu apokee, nikituma message anasoma ajibu.
Okay.
Mpaka kuna muda nipigia kaka yake wa Fomole, kusikia wa Fomole ananijibu majibu kunya, eti we nyamwelo wake watu sijui nini na nini. Dogo akaweka status mambo ya ujinga yani kunihusu, akaandika vyake pale sijui nini. Mimi ndo namdai uone, hapo anitupia maneno mimi.
Kabisa.
Brother niliumiaga sana, ndo nikaona dogo acha nimvae. Dogo mimi namdai vitu vyangu.
Yes.
Na kabla mimi sijamweka sijamtambala atoe vitu vyangu.
Okay.
Anipe tu vitu vyangu. Kama hataki tu anipe vitu vyangu kwa sababu watu hawana shukrani. Naona kale kingine ka chocolate ka mwili saa mwili sasa stand ya kamera na kenyewe kanakuwa kaniingilia vitu vyenyewe kwani yule bado. Yaani vitu niko naona vinapoelekea ni bora tu mimi nijisune, nijitoe zangu weko. Kwa sababu niko naona vitu vinaenda tutakuja tupate shida. Kwa sababu niko nashinda kuelewa.
Okay.
Mimi na deal na fighter. Kisa niliongea tu fighter ameacha mezana na mdogo wake, afu amewaacha tu hivi. Nako kana panic.
Chocolate na wewe nakwambililia, nimeacha kwanza kwa faida niende kwanza huko. Na wewe nakwambililia mamangu. Unaona? Siku hizi ni bwana shi. Ojima brand. Jamani sombe. Yaani iwe mbwai, ikisema iwe mbwai itakuwa mbwai kila siku. Wewe Chocolate nikwambie siri zangu mamangu, siri zako mamangu zenye hujui. Zoea hao hao ambao unafanyaga nao kiki zako, hao hao ambao unakuwa unakosana nao kesho naenda kuomba misamaha akina Diki akina nani. Mimi usinizoee hivyo. Sikukusema kwa mabaya, wewe ndo unataka kuniona mimi kama nimekuongelea kwa mabaya. Wewe mwenyewe unakuwaga nyashi, kamwili kadogo, siwezi nikakuwa na wewe. Ona haka. Wewe mwenyewe nisiseme mengi. Mimi nakwambia tu kama mjirani mwema. Mdogo wako sikumsemea kwa mabaya. Nilisema tu au anagharamia mwipwa wako. Au anamgharamia kidogo kidogo. Ile kidogo kidogo nilikosea. Yeye mtoto yena na mazaka. Siko na mazaka. Lakini sisemi vyote vitu. Unakuwa uko bwe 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 kuhusu mimi. Nini? Niko namsema fighter, sikusemi wewe. Sikusemi wewe. Na ukinuna tukutane, na usipokutana mimi umeze wembe ufe tukuzike.
Okay.
Dangulo wewe. Ukisirika utajijua. Madanga wote wale hawana pa kwenda, afu wanakuwa wanatuvaa sisi vichwani.
Hatari. Wewe gombana na Spade.
Spedi ya kwani anadaga na Spedi. Ana umoja, anaweza Spedi, anaweza kawa hata kwa Spedi.
Mtu wa Spade. Eti.
Mimi na wengi ambao nawajua natoka nao.
Wengi kabisa.
Yeye huyo huyo ewo kyokyo mubibi. Ewo kyokyo. Mimi naitenda nuzi.
Kabisa.
Lakini ule mwanamke ni danga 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 danga.
Okay.
Anakalia vile tu anajua kwamba Marekani ndio usiseme. Na baba walima na bachule bola, baluma na basaka makabayo ona bola, bashi mundi changa kila machana. Chocolate ni danga bro. Kwa mimi hawezi akanisumbua akili yangu. Afatana wao kina Maobi wakina nani ndo type zake.
Okay.
Mimi ni comedian ambaye najielewa, nina hela. Kwa makomedian ambao na hela kambini mimi nimo.
Kabisa.
Ukiangalia mazingira kwangu yako tofauti na makomedian wote kambini. Kwa na hela na najikubali kama mimi.
Wewe
Vitu ambavyo natumiaga vya tofauti na wao. Kwa hiyo ule video visa inaweza kanisumbua. Anaguswa kila siku na kila msanii, anamgusa anavyotaka. Afa anataka aje msanii na mimi ambaye najua namna ya kuishi na watu. Yo, nina watu wengi, usinichafulie jina na uwezana mimi nikikushindwa na kuletea muna.
okay.
Mbwa wewe.
Yes. Hiyo ni kama namba ngapi ambayo unatumia?
Hii hapa iPhone namba 9 hii.
Sio kama.
Kama ni ndo nini?
Utumii zile simu madeni zumbe kumbe.
Simu za kina Chocolate na kina nke zake na Nyago hizo. Mimi sipo huko bro.
Kabisa.
Yaani mimi nisikudanganye, mimi sipo huku. Mimi nakwambia serious. Wewe unaona hata marafiki zangu ambao nakugana rafikiana nao wanajielewa bro.
Kabisa.
Akisema sema tu jana simu yake inafika hivi soon, mtaiona.
Kabisa.
Simu kubwa akina akirudi kwa Zumbe na chana nayo na urafiki asinisumbue kwenye maisha yangu. Kwa mimi sipo kama wewe. Unasubiria upigwe picha kwenye simu ya Nyago utumiwe ili upost. Mimi siko hivyo. Ukiona picha yote nzuri kwenye mtandao wangu nimepiga na hii hapa.
Kabisa.
Subiri tariki 28 mwezi wa 4. Naingiza namba 16, afu wote wanaojinadi na Busimbwabwa 13 10 na ngapi ndio tutaoneshana nao sasa sisi wote. Ya kwangu nitakuwa naiweka kwenye logo ya mgongoni, naenda naifunga makamba mgongoni. Wao wanaona. Tusije tukavana hivyo.
Kuna kauli ambayo umesema kwamba ulikuwa na boda wako jana. Boda ya kwako?
Chuma kwangu baba.
Kama ya kwako ila
Chuma kwangu. Sema nini sikutembea na marisiti hapa. Lakini boda mwenyewe anaweza kaitwa, hayupo hapa, muulize tu boda ni ya nani, atawaambia. Lakini chuma ya kwangu bosi.
ni mwanangu naimiliki.
Bro, YouTube yangu inalipa.
Kabisa.
YouTube inalipa. Afu na sister yangu ambaye ananijali sana.
Kabisa.
Lili ananisamini kuliko watu wengine. Kwa hiyo ukija ukiangalia kumiliki kitu kama hiki so jambo na kumiliki boda kama hii.
Boda nyingine ipi?
Boda hii.
Asante sana mtazamaji wa Alobo Vibes TV, HBOG ndio jina langu. Napiga mastori na Kifaru Mabulo. Labda kuna kitu ambacho kidogo ningetamani uweze kukizungumzia kutokana na kazi zako na kitu gani ambacho labda ungetaka kutoa kama ushauri kwa makomedian wenzako ili kuhakikisha kazi inakaa vizuri na heshima inarudi kwenye sanaa ya hapa kwetu.
Siku hizi mimi kwanza sitoi siri za comedy tena. Siri ambazo nilitoa kwa Gatuso, na Gatuso alikuwa na siri zake akanipa, tulitoshezeana.
Okay.
Hatuna muda tena kutoa siri kwa watu wengine kwa sababu watu hawajielewi.
Okay.
Utakuta mtu anataka kutoka, kabla kutoka anaweza kutukana watu.
Okay.
Afu kisha tutukana, afu tena unakuwa wa kwanza tena ku DM kwenye DM zetu TikTok, oh bro hivi na hivi nataka niingie na live nataka. Yo, hatutoi tena siri za mafanikio ya comedy. Wanatakiwa na wao wapambane sasa wafike kwa, hatujafika mbali. Lakini hapa tulipo ni mbali bro. Ukiangalia makomedian ni watano hapa. Hawezi kaniacha mimi wa kwanza au wa pili. Hawezi kumwacha Gatuso wa kwanza au wa pili. Hawezi kumwacha Chiba. Chiba bado hajao huko, Chiba ni blaza yetu. Kwa hiyo tukiangalia hatutoi tena siri.
Ishia hapo hapo Gatuso na wewe. Tuendelee watatu na wanne na watano.
4 na 5. Kwa ni wataji watano.
Wote yani. Wa kwanza nani?
Yaani tuseme wa kwanza ni Gatuso. Wa pili ni mimi. Nimemweka Gatuso kwa sababu ya yeye ndo bado ana zile umiliki wa kuonesha kwamba yeye ndo comedian bora.
Ndio maana nimemweka wa kwanza. Ila sasa asitarajie na mwaka huu kama atatusua.
Kabisa.
Niko namwambia tu kikuta namwambia bro kaza. Kwa sababu mwaka huu mimi sisafiri bro. Na nikisafiri siongei kama nimesafiri. Kwa sababu nikiongeaga nimesafiri watu wananifuatiliaje, kwa hiyo wanachukiaga nikienda nje.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo mwaka huu ni hapa hapa tunapambana. Wa pili ni mimi.
Okay.
Wa tatu ni Echiba.
Okay.
Hivi nakutajia listi baba.
Yes.
Wa nne ni Davoro.
Okay.
Okay?
Yes.
Na wa mwisho kabisa tena ni mimi, kwa sababu hapa wa mwisho hatujakuwa naye. Kwa hiyo anatakiwa mimi tu, kwa sababu mimi ndo na focus sana huu mwaka.
Kabisa. Okay. Lakini pia kitu gani ambacho
Wa kwanza na wa mwisho Kifaru, si ndo kama mimi tu. Kwa sababu Kifaru hana kazi kubwa sana huu mwaka, kwa sababu ametoa hiti mbili, tu hiti mbili, nimempiga nyago chini, tuache huko.
Okay. Kabisa. Yes, ni tabia gani ya wasichana ambao unazoea sana kuiona wasichana hapa kwetu zaidi sana ambao huitakagi sana kwenye maisha yako?
Mastaa hapa.
Tabia gani ya wasichana ambayo unaionaga zaidi sana kwa hapa kwetu ambayo hauitakagi wewe? Zaidi sana mademu hapa kwetu na nini?
Mademo hapa kwetu.
Tabia gani mbovu ambayo wanakuwaga nayo labda ambayo huitakagi?
Mademo hapa kwetu wanataka ustaa sana. Kwanza hiyo ni namba moja kusababisha mimi nichukie na nisiwapende.
Okay.
Afu la pili wanataka mabwana wa Ulaya sana.
Okay.
Sasa mabwana wa Ulaya na madhara yao wanajikuta tuna video zao kwenye simu zetu ambazo acha nicheke kibosi.
Okay.
Mwanangu makini, sijichanganye.
Ona mshauri nini?
Mimi uchali yangu aweza kajichanganya na wajua. Yaani wote ambao narafikiana nao wote wauni hawezi kujichanganya.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nashangaga tu mademu hapa kwetu wanaboa. So wanapenda watu wajue, afu watu wajue wanawafanyia visivyokuwa vizuri. Ndio utasikia unaona Mama Bea venye alipostiwa alikuwa naomba video hivyo hivyo venye kwa ananiomba. Hapana, Esther, sikia nikwambie Esther. We basi kama uniamini, weke tu video call nione nimeimiss. Hapana. Kama tuteka video call hapo sasa anashindwa kuelewa kwamba kuna record screen, bro. Mademu wetu ni washamba.
Kabisa. Oh, tusipoteze muda kwa kuwa kazi zako ni nyingi sana na tumekukuta katika mazingira fulani ya location pia. Kipi ambacho labda watu watazamia kutokana na kazi zako?
Hey, kwanza nimesahau. Leo naachia ngoma, sorry. Leo naachia ngoma leo hivi. Najua Alobo sio timu ya kuchelewa kupost interview.
Kabisa.
Kwa leo hivi naachia ngoma ya Basheriba Kibembe. Ile ya batoto ba Kibembe itachika leo na saa 5 usiku.
Kabisa.
Inakuwa out bro.
Kuna mawe.
Brother, yeyote ambaye anajijua alicheza challenge ya ile nyimbo, ina challenge 500 kwa sasa hivi. Yeyote anajua alipiga challenge kwa ile ngoma, atakuwa kwenye video. Nimewaweka wote. Nimeona mko amuta eneo, wengine wanene wanene, wako naweka hapa nene wanene. Kwa video itatoka leo, tuwe makini tu, tusisahau kusubscribe Alobo yetu hii hapa na tusisahau kusubscribe channel yangu mimi binafsi.
Yes.
Mungu azidi kutuzidishia, mtupende na mwe mnanitumia hela, siku hizi mmeniangusha nyi abope.
Kabisa. Umesema leo saa ngapi jamaa?
5 kaka, ngoma inajiachia leo saa 5 usiku Afrika.
Okay.
Marekani itakuwa saa 9 mchana.
Kabisa.
Yep.
Yes, asante sana kwa muda wako.
Nice to meet you and because now.
Kabisa, thank you. Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nilikuwa napiga mastori na mzee baba, comedian bora na comedian ambaye anahakikisha zile comedy ambazo ulikuwa unazizoea anaendelea kufanya mabadiliko na nini. Behind camera niko na mwanangu anaitwa Chaupole ambaye anahakikisha unapata image nzuri kupitia Alobo Vibes TV. Dondosha comment hapo, utakuwa umefanya ududu mwingi sana. Mimi sina mengi, acha nikuache tu. Ciao.